Habari za asubuhi. Leo tuko hapa Muhimbili, hospitali kuu ya taifa nchini mwetu, tukiwa na Profesa Janabi, mkurugenzi mkuu, na ameingia sasa hivi Tanzania akitokea kwenye kampeni zake za kuwania nafasi ya ukurugenzi wa Afrika ya World Health Organization. Kutokana na umuhimu wa kazi hii, ameamua kuja moja kwa moja kwenye tukio hili muhimu sana. Nawashukuru sana Qatar Charity kwa namna walivyojitoa na kusaidia vifaa hivi na vingi zaidi. Kama mnavyoona, kuna madawati ambayo yanatumika na wagonjwa, watoto wadogo walelazwa, lakini wanapewa vile vile elimu na hospitali hii. Wanahitaji kupata miundombinu mizuri madarasani mwao. Kwa viti hivi vitatumika kwao. Kuna wheelchair za wagonjwa, kuna trolleys mbalimbali na vifaa mbalimbali ambavyo vitahitajika kwa wagonjwa wetu kwa hospitali hii. Haya yote yanafanywa sababu Qatar Charity inaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia katika huduma za afya nchini Tanzania. Kila mama akiweka na wawekezaji wanaongeza, sababu wanaamini njia moja ya kusaidiana ni kushirikiana. Namshukuru Mheshimiwa Rais anapoboresha huduma za afya Tanzania. Tamshukuru Profesa namna anavyoinyanyua hospitali hii na kuifanya ina viwango vya kimataifa. Kwa sasa tayari tutachukua vifaa hivi, atanikabidhi mkurugenzi wa Qatar Charity na mimi nitamkabidhi muhusika mkuu wa hospitali hii, na namwombea kwa Mungu, Mungu amjalie kila laheri, amfungulie njia zake na Tanzania ing'ae kwenye masuala ya afya Afrika, ikiwa wewe ndio Mungu akupe pesa kuchaguliwa kwa mkurugenzi mkuu wa WHO kwenye bara letu la Afrika. Ni cheo kikubwa na tunashukuru serikali inapofanya kampeni juu yako. Kwa hiyo Mungu akujalie Profesa.
Tumekuja hapa, tumekusanyika hapa kwa dhumuni kubwa la kupokea huu msaada mkubwa ambao niseme tu umechukua muda kutufikia. Ni tulimuomba Mheshimiwa Naibu Spika kwa muda tu, na mimi amekuwa akinisaidia sana toka niko mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, kila anapopata wafadhili, kwa sababu jambo ni moja, serikali yoyote ile haiwezi kufanya hizi huduma peke yake, lazima kushirikisha charity kama hizi, watu binafsi wenye uwezo, ili kuweza kusaidia utendaji wetu kazi. Tumekuja hapa, tumekusanyika hapa kwa dhumuni kubwa la kupokea huu msaada mkubwa ambao niseme tu umechukua muda kutufikia. Ni tulimuomba Mheshimiwa Naibu Spika kwa muda tu, na mimi amekuwa akinisaidia sana toka niko mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, kila anapopata wafadhili, kwa sababu jambo ni moja, serikali yoyote ile haiwezi kufanya hizi huduma peke yake, lazima kushirikisha charity kama hizi, watu binafsi wenye uwezo, ili kuweza kusaidia utendaji wetu kazi. Sasa tuko hapa kama mlivyosikia, tunapokea viti na meza ya kusomea watoto, tunapokea mashine za kupimia shinikizo la damu pressure, tunapokea viti, wheelchair na nani za maji. Sasa labda nianze na kwa nini viti Mheshimiwa Naibu Spika akatusaidia, na tunawashukuru sana wenzetu wa Qatar Charity. Hivi viti vitatumika kwenye jengo letu la watoto. Jengo letu la watoto lina vitanda 351 na kuna magonjwa mbalimbali, na moja ya sehemu kubwa tunaotaka kutumia hivi viti na meza zake ni kwenye wodi za watoto wetu ambao wana saratani. Tuna vitanda 78 pale. Wale watoto ni tofauti kabisa na wagonjwa watoto ambao wanaumwa malaria ambao anafika Jumatatu hospitali, Jumatano tunamdischarge. Wale wanaweza kukaa pale hata mwaka, wanatokea Tanzania nzima. Kwa hiyo msimamo wetu kama hospitali ni kwamba pindi pale wanapokuwa hapa wasipoteze nafasi yao ya masomo, na ndio maana tuna walimu pale wanawafundisha.
Kuna watoto pale, nakumbuka tu mtihani wa darasa la saba juzi hapa walitokea pale kwenda kufanya mtihani wa darasa la saba. Kwa hiyo tukiwatengenezea mazingira ambayo yako sahihi, badala kusomea kwenye sakafu au kitandani pale alipokaa na mama tu, akienda kukaa kwenye meza vizuri na walimu wanaweza kufundisha vizuri, chansi yake ya mafanikio inakuwa ni kubwa sana. Tukijia hivi hizi wheelchair ambazo tumepata leo, mnajua Muhimbili ina utaratibu. Tumechukua wale wenzetu waliopata tiba ya madawa ya kulevya ambao wamepona. Sasa badala ya kurudi barabarani, tumewaajiri kama Muhimbili, wako karibu 50. Na kazi yao kubwa ni kutoa huduma. Muhimbili kama mnavyojua, tunapokea wagonjwa 2000 hapa kwenye tawi hili kwa siku, na Mloganzila wagonjwa 1000. Unazungumzia wagonjwa kati ya 3000 na 3500 kila siku. Sasa katika hao kuna asilimia kubwa ambao wakishashuka pale kwenye usafiri, aidha ni bajaji, daladala au bodaboda, Muhimbili ni kubwa, kwa hiyo inabidi wakae kwenye viti hivi waweze kusukumwa kwenda kwenye sehemu husika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa msaada huu. Tunamshukuru sana Mr. Ajad wa Kata Charity kwa msaada huu. Itakuwa ni nani kubwa sana, ongezeko kubwa sana la viti kwa hospitali yetu kwa kusukuma, na vile vile vitatupa sisi nafasi sasa ya kuajiri wale wenzetu walioathirika, waliokuwa wameathirika na.